Billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na audio yetu, na leo nitazungumzia kuhusu yani adab na fadhila ya kumtembelea mgonjwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Ash-Shu'ara aya ya 80, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha maridtu fahuwa yashfin, na ninapougua ni yeye ndiye anayeniponya. Na kadhalika anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ada maridan lam yazal fi khirfati ljannata hatta yarji'u, rawahu Muslim. Yani anasema pia kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumtembelea mgonjwa haachi kuwa katika mti wa peponi akivuna matunda yake hadi atakaporejea. Dada zangu katika imani, Mtume anamfananisha mtu anayemtembelea mgonjwa kuwa ni mfano wa watu wa mtu yani aliye katika yani mti wa peponi, atavuna matunda. Kwa maana yani mtu huyu wakati huo wa kumtembelea mgonjwa anakuwa anachuma thawabu nyingi sana, thawabu ya fanya nini, ya kumtembelea mkubwa, yani ya kumtembelea mgonjwa. Dada zangu katika imani, tuangalie adabu ya kwanza ya kumtembelea mgonjwa, naye ni nia njema. Kwa hivyo dada zangu katika imani, hii ni adabu ya kwanza, yani katika kumtembelea mgonjwa mtu akusudie kutaka nini, yani akusudie katika moyo wake kuwa yeye anakwenda kumtembelea mgonjwa na anataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kupata thawabu kwa kufuzu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yoyote yule dada zangu katika imani atakayemtembelea mgonjwa kwa nia kinyume cha hicho au kinyume cha hayo, basi mtu huyu atakuwa hana thawabu mbele ya Allah, bali atakuwa tu yuko katika matembezi ya kawaida. Adabu ya pili dada zangu katika imani ni mtu anapokwenda kumtembelea mgonjwa ni yani yampasa kumpa matumaini na kumkumbusha kwa thawabu kubwa juu ya maradhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia. Na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi yani alikuwa pindi anapokuwa mgonjwa alikuwa akisema la ba'sa tahuru insha Allah. Yani kadhalika amkumbushe kuwa hakika maradhi Allah subhanahu wa ta'ala ndio huondoa, yani maradhi hayo Allah amempa ili kuondoa makosa na madhambi ambayo kwamba ametanguliza alikuwa ametanguliza, au kadhalika madhambi ambayo kwamba amekuwa akiendelea kuyafanya. Hivyo basi awe na amani na utulivu na uvumilivu, na amkumbushe kadhalika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ajaban li amri lmumin innal amrahu kullahu khairun walaysa dhaka li ahadi illa lilmumin in asabatuhu sarrau shakara fakana khairan lahu wa in asabatuhu dharrau sabara fakana khairan lahu, rawahu Muslim. Yani amkumbushe mgonjwa kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ajabu ya jambo la muumini kwamba kila jambo lake ni kheri na halipatikani hili isipokuwa kwa muumini. Anapofikiwa na jambo zuri hushukuru, nayo ni kheri kwake, na anapofikiwa na jambo lenye madhara kadhalika hushukuru, nayo ni kheri kwake. Hakika katika hadithi hii ni yani ni liwazo kubwa sana kwa mgonjwa na matumaini na utulivu kwa mgonjwa. Dada zangu katika imani, adabu ya tatu ambaye kwamba yampasa kwa yule anayemtembelea mgonjwa kutekeleza ni ikiwa dhana yako au ikiwa dhana yake yule anayemtembelea mgonjwa itampelekea sana kuwa yeye mgonjwa anapenda sana yani awe ni mwenye kusomewa rukia ya kisheria, basi isisitize kwa hilo.
Yani basi amsomee na Allah atamlipa thawabu. Yani kwa yule ambao kwamba anakwenda kumtembelea mgonjwa, ikiwa dhana yake atakapomwona yule mgonjwa na dhana yake itakuwa kuwa ni bora huu mgonjwa nimsomee aya katika ayat za Qur'an, huenda ikampa nafuu akapona. Ikiwa dhana yake ni vile, basi amsomee na Allah atamlipa thawabu kwa kile kisomo. Na adabu ya nne, dada zangu katika imani, ni kuwa anayemtembelea mgonjwa asionyeshe mbele yake kitu au hali ya kumkatisha tamaa mgonjwa, kama vile yani kuanza kulia akimwona yule mgonjwa. Hali hii ni hali ambayo kwamba ikiwa atakwenda pale aanze kulia itamkatisha tamaa yule mgonjwa. Kwa hivyo asionyeshe hali kama ile, hata ikiwa mgonjwa yuko katika hali mahututi. Mfano yani kusema maradhi haya ni maradhi mabaya sana, nakumbuka marehemu fulani alikuwa kwa maradhi kama haya na tushamzika. Maneno kama haya ni maneno ya kumkatisha ya kumkatisha mgonjwa tamaa na uhai wake. Kwa hivyo tusiwe ni wenye kutamka maneno kama haya au kulia mbele ya mgonjwa. Katika adabu ya tano, dada zangu, katika adabu ya tano ya kumtembelea mgonjwa ni adamu italati ziyarat, yani kutofanya ziara ya muda mrefu kupita kiasi, kwani hakika mgonjwa hupita kwake madakika moja kama saa moja kwa hali anayoipata kutokana na maumivu ya maradhi yale, wala asizidishe muda mrefu sana katika kukaa na yule mgonjwa na afupishe yani ile ziara yake ya kumtembelea mgonjwa. Na katika adabu ya sita ni kwamba tadhkirihi bi ajri sabr ala almarid, yani ni kumkumbusha anapokwenda kumtembelea huyu mgonjwa, amkumbushe mgonjwa kuhusu thawabu ya kusubiri katika yale maradhi. Amkumbushe ni juu ya yule yani anayemtembelea mgonjwa, amkumbushe mgonjwa juu ya subra kutokana na maradhi yake na malipo ya wenye kusubiri ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu ndani ya Qur'an wale wenye kusubiri katika shida, akasema katika Suratul Baqara aya ya 155 hadi 57, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Hapana shaka tutakujaribuni kwa chembe ya hofu na njaa na upungufu wa mali na watu na matunda, na wabashirie wanaosubiri, wale ambao ukiwasibu msiba husema hakika sisi ni wa Allah na kwake yeye hakika tutarejea. Hao juu yao zitakuwa baraka zitokazo kwa Mola wao mlezi na rehma, nao ndio wenye kufanya nini? Nao ndio Allah amewasifu kuwa ndio wenye kuongoka. Dada zangu katika imani, haya ni katika maneno mazuri sana ya kumwambia mgonjwa ili kumpa moyo na kumfanya kumpa moyo yani kutokana na hali yake ya maradhi yake na wakati mgumu alionao. Ama adabu ya saba ni kupunguza maswali kwa mgonjwa. Baadhi ya watu huzidisha maswali kwa mgonjwa kuhusu hali yake, bali hutaka hata kuelezewa historia nzima ya maradhi tangu yalivyoanza hadi mwisho wake, wala hawachungi na kutazama hali ya kiafya ya mgonjwa. Hali hii ni katika yanayowatesa sana Na kuwasumbua sana wagonjwa, bali ni katika hali ya mgonjwa kuzidi au kuzidisha maradhi ya mgonjwa. Kwa hivyo dada zangu katika imani, hivyo basi tunapowatembelea wagonjwa tuichunge sana adabu hizi ya tulizozizungumzia, dada zangu katika imani, na tuangazie kadhalika fadhila za kumtembelea mgonjwa. Kwanza kabisa, fadhila ya kwanza ni kumtembelea mgonjwa ni miongoni mwa haki ya Muislamu kwa nduguye Muislamu. Imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema haki ya Muislamu kwa nduguye Muislamu ni tano. Kwanza kabisa, raddu salam, kujibu salam, wa iyadatul marid, na kumtembelea nini? Kumtembelea mgonjwa. Hiyo ni haki ya Muislamu. Wa itibau ljanaiz, na kusindikiza jeneza, wa ijabatu da'wat, na kuitikia nini mwito pale akimuita, wa tashmitul atish, na kumwombea mwenye kupiga chafya. Dada zangu katika imani, fadhila ya pili ya kumtembelea mgonjwa ni kuwa siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atauliza kama ilivyokuja katika hadith an Abi Hurairata radhiallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yani kutoka kwa Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimshukia, ambaye amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha azza wa jalla yaqulu yauma alqiyama, hakika Allah aliyetukuka na jalali atasema siku ya Kiyama, yabna Adam maridtu falam taudni, yani ewe mwanadamu niliumwa na hukuja kunitembelea. Qala ya rab kaifa auduka wa anta rabbul alamin, atasema e Mola wangu, vipi nije kukutembelea na wewe ni Rabu Mola wa ulimwengu? Qala ama alimta anna abdi fulanan marida, yani marida falam tauduhu, yani atasema Mwenyezi Mungu kumwambia mja huyu, kwani ulijua kuwa mja wangu fulani alikuwa mgonjwa na hukwenda kumtembelea? Ama alimta annaka la udtahu la wajadtani indahu, yani hukujua kuwa ungelikwenda kumtembelea ungelinikuta niko pamoja naye. Yabna Adam istatamtuka falam tutimuni, yani ewe mwanadamu nilikuomba chakula na hukunipa. Qala ya rab wa kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, atasema ewe Rabu, vipi nitakupa chakula na wewe ni Rabu wa ulimwengu mzima? Qala ama alimta annahu istat'amaka abdi fulana falam tut'imuhu, yani atasema kwani hukujua kuwa mja wangu fulani alikuomba chakula na hukumpa? Ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, yani hukujua ungalimpa chakula ungalinikuta na yani ungalikuta hayo jazaa, yani hayo malipo yako kwangu mimi kama ungelimlisha. Yabna Adam istasqaituka falam tasqini, yani ewe mwanadamu nilikuomba maji na hukunipa. Qala ya rabbi kaifa asqika wa anta rabbul alamin, e Rabbi, vipi nitakupa maji na wewe ni Mola wa ulimwengu? Qala istasqaka abdi fulana falam tasqihi, atasema mja wangu fulani alikuomba maji na hukumpa. Ama innaka lau saqaitahu wajadta dhalika indi, hukujua kwamba ungalimpa maji ungalinikuta, yani ungelipata malipo yako kwangu mimi. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Ama fadhila ya tatu ni kuwa malaika 70,000 wanakuombea rahma wewe unayemtembelea mgonjwa, wa malaika 70,000 wanakuombea rahma. Dada zangu katika imani, kumtembelea mgonjwa kuna fadhila nyingi tukufu kama zilizothibiti katika hadithi kadha wa kadha. Mojawapo ni kwamba mwenye kumtembelea mgonjwa huswaliwa na malaika 70,000, na hayo yamethibiti katika hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu qala Qala sallallahu alaihi wasallam, idha ada rajulu akhahu almuslima masha fi khirafati ljannati hatta yajlis fa idha jalasa ghamaratuhu lrahmatu fa in kana yani ghudwatan salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsia wa in kana masaan salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbah. Yani hadithi hii imepokewa na Imam At-Tirmidhi na Sahihu Ibn Maja katika volume ya kwanza katika ukurasa wa 230 au 44 na katika Sahihi Tirmidhi volume ya kwanza ukurasa wa 286. Yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapomtembelea ndugu yake mgonjwa, basi hutembelea katika bustani ya Janna mpaka atakapoketi, na anapoketi hufunikwa na rahma. Ikiwa ni asubuhi, wanamtakia rahma malaika 70,000 mpaka jioni, na ikiwa ni jioni wanamtakia rahma malaika 70,000 mpaka asubuhi. Angalia fadhila kama ile iliyoje, ewe dada yangu katika imani, fadhila ya kumtembelea mgonjwa. Ama fadhila ya nne ni dua kutakabaliwa. Juu ya hivyo ni fursa kwa Muislamu kuomba dua yake itakabaliwe. Aanze kwanza kumwombea mgonjwa dua zilizothibiti katika sunna, kisha ajiombee nafsi yake. Yani imepokewa kutoka kwa Ummu Salama radhiallahu anha ambaye amesema Rasul wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, mnapohudhuria mgonjwa au maiti, basi semeni yaliyo mema, kwani malaika wanaitikia amin amin msemavyo. Akasema, alipofariki Abu Salama, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam nikasema, e Mtume wa Allah, Abu Salama amefariki. Akasema, sema Allahumma ghfirli walahu waaqibni, yani Allahumma ghfirli walahu waaqibni minhu uqba hasana, yani e Allah, nighufirie pamoja naye na nilipie baada yake badali iliyo njema. Akasema, akanilipa Allah subhanahu wa ta'ala bora zaidi kuliko yeye, ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Muslim, At-Tirmidhi na An-Nasai na Ibni Majah. Shukran jazila.